Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Mmelala chini, ni kitu kipi ambacho inaendelea kuendelea?
Mwendelezo ni ule ule wa tumbo, ni kitu ambacho nataka kukifanya, ni mwendelezo wa tumbo. Kwa hiyo tumetoka la kwanza, pili, hizi zinaingia tatu. Twende pamoja.
Poa. Tuchukue kwa ukaribu, hebu lala kidogo tuoneshe Watanzania wanaotazama kupitia Bongo Motomoto TV, tuoneshe kwa ukaribu zaidi kitu ambacho kinachofanyika ukiwa umelala chini, hata kitandani kwako unaweza ukafanya. Hebu tuoneshe kwa utaratibu. Umeona Mtanzania jinsi anavyoenda, mtazamaji wa Bongo Motomoto TV, anainama, anaweka kichwa katikati ya tumbo. Ni kitu ambacho unaweza kukifanya. Yep. Hebu tuoneshe zaidi na zaidi Watanzania waangalie. Hebu tazama kwa makini jinsi anavyoenda. Tazama kwa makini jinsi anavyoenda. Unaweza ukafanya tokeo tu kitandani. Ni jambo tu ambalo ni rahisi, ukiamua kulifanya unatengeneza. Inatosha, tusikuchoshe sana. Haya ni mazoezi ya tumbo, lakini naona niko na brother hapa amelala, amechoka hoi, atatuambia jinsi gani anavyojisikia na kwa nini ameamua kufanya mazoezi. Bro, inakuwa
Poa, waje.
pole na
Ah, shapoa mzee.
naona umelala umechoka hoi. Labda mazoezi ya tumbo unayofanya ni sehemu ipi ambayo inaelekea kama kupata maumivu zaidi?
Maeneo yote ya tumbo yanauma sana, nyama za sababu mimi kwa mara ya kwanza ndo nafanya. Kwa hiyo lazima nisumbue sana.
Kwa mara ya kwanza. Labda uliona nini mpaka ukaamua kufanya mazoezi ya tumbo?
Kiafya pia kwamba unajua unapokaa tu unakula vyakula na mafuta mengi afu ufanye mazoezi kwa mwili unakuwa hauwi kwenye ubora.
Kwenye ubora.
Sasa.
Basi haina shida. Bongo Motomoto TV, hii ni exclusive interview, hii ni darasa huru za mazoezi.
Katika ufanisi wa mazoezi kuna vifaa vya design nyingi ya kufanya mazoezi. Wengine wanakuwa nyumbani wanakuwa hawana, kwa hiyo vingine vinapatikana maeneo ya gym. Lakini unaweza hata ukawa nyumbani lakini ukafanya mazoezi vile ambavyo ipasavyo kama unavyokuwa sehemu zingine za gym. Sababu kama tunavyoona hapa kuna hizi roller ambazo hizi mtaani zinauzwa sana, ni nzuri sana katika ufanisi wa mazoezi. Vile vile kuna mpira. Mpira hii ni ya gym, lakini kuna ile mipira ambayo nyingine inauzwa ya kawaida ambayo ipo madukani kama watoto wanachezea, ile mipira ambayo ya kucheza kwa miguu unaweza kaitumia. Vile vile ukikosa vitu vyote, maji pia, chupa za maji ni nzuri sana katika ufanisi wa mazoezi ukiwa nyumbani. Ikiwa na ujazo wake kama ulivyo, unafanyia mazoezi. Nitaonyesha kidogo jinsi ya utumiaji wa mazoezi ukiwa na hii chupa ya maji ili uweze kufanya vizuri. Maana sio mpaka uje gym, unaweza kufanya hata ukiwa nyumbani ukapunguza kitambi.
Unaweka miguu, ambia aje kuonesha na miguu jinsi ambavyo ilivyo. Tunaweka miguu nyuma, unaisimamisha vizuri, alafu tunashika. Kwa mtu ambaye anaanza kabisa, anaweza akakaa kwenye ukuta. Sawa, yani hiki hakitakii kiende mbali zaidi. Mfano kwenye ukuta, ili usipitilize kwenda moja kwa moja, maana unaweza ukakosa balance. Kwa hiyo unakwenda unarudi, unaenda unarudi, kwanza kutafuta uzoefu. Ukijiona unajiweza, ndio sasa unakaa tu sehemu ambayo haina tena kizuizi, na tunaenda moja kwa moja. Unahakikisha miguu lazima uikunje nyuma na unyoshe miguu, mikono vizuri kama hivi. Tunaenda kidogo kidogo, twende.
Mtazamaji wa Bongo Moto Moto TV, nadhani unaona nini faida mazoezi. Unakutana na gentleman na hichi bwana ni kipisi cha baba ambacho kimejazia six pack kama unavyoona. Hii ni faida mazoezi, hii ni faida ya kufanya mazoezi muda wote. Lakini hii hali unaweza kuifanya hata ukiwa chumbani kwako, umelala ukafanya mazoezi hata kitandani ukapata six pack. Unawaambiaje watu ambao wana vitambi?
Vitambi sio dili, inabidi mtu ufanye mazoezi ili utoe kitambi, sababu kitambi kinapoteza vitu vingi, nguvu hususani. Unakuwa ni ufanyi vitu vyako kwa raha, sababu wewe unajisababishia ugonjwa. Ila unapofanya mazoezi unajua katika hali ya kuwa fiti muda wote, unajiona na nguvu. Kama sasa hivi tupo tunafanya mazoezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado tuna nguvu kwa sababu kila siku tunafanya mazoezi na miili yetu imezoea mazoezi, ina nguvu. Kwa mtu mwingine ambaye yupo tofauti kama sisi mwenye kitambi, labda lazima akija kama sehemu hii lazima umkute upo tofauti, manake hana nguvu kama tulivyokuwa nazo sisi, sababu kitambi kinasababisha kinakusanya mafuta ya vyakula. Kwa hiyo ile hali inakuwa inampelekea mtu uvivu, kujisikia usingizi muda wote. Ila unafanya mtu hapa mazoezi muda wote, ile hali inapotea.
Na sio uvivu tu, sio uvivu tu, hata kwenye mambo yetu ya kitandani, hususan wanandoa, tendo la ndoa tusifiche, tendo la ndoa linakuwa napungua. Kitambi sio kitu kizuri. Njoo hapa katika gym hii ambayo inapatikana hapa Ifakara, maeneo ya mjini hapa mkabara na benki. Uje kama unapata unafanya mazoezi, ni bei nafuu tu, shilingi 2000, unakuwa unapata mazoezi ambayo yapo standard, mazoezi classic. Lakini nakutana na watu wengine ambao wanafanya mazoezi nao. Inawezekana leo ni siku ya kwanza. Mambo vipi?
Safi mzee. Mungu asaidie aise.
Labda umehamasika kipi ya kuamua kufanya mazoezi?
Sasa ni kuweka mwili safi tu. Kama vijana wenzangu nakuta wako fresh, na mimi niko labda nije zoezi hapo.
Siku ngapi leo mpaka tangu uanze kufanya mazoezi?
Mpaka leo siku ya 4.
Siku ya Ama kwa hakika haya ni mazoezi ya rioje, unaweza ukafanya hata ukiwa nyumbani kwako, hata ukiwa kitandani. Lakini sio rahisi kama unavyofikiria, lazima upate maumivu kidogo ili uweze kugain. Lakini yote kwa yote, fanya mazoezi kwa afya. It's Bongo Moto Moto TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Tutakuwa tunakuletea darasa huru la mazoezi kila baada ya wiki mara moja. Fuatilia kipindi cha mazoezi, jifunze mazoezi mbalimbali. Huu ni mwanzo, lakini vipindi vinaendelea zaidi na zaidi.